Habari, tunaendelea na sehemu ya tatu itakayokuwa inaonyesha jinsi gani tunaweza tukatengeneza mifumo ambayo itakuwa inaunganishwa na database. Kwa hiyo hapa tutatengeneza mifumo miwili, lakini tutafanya hatua kwa hatua. Mfumo wa kwanza utakuwa ni mfumo wa web na mfumo mwingine utakuwa ni mfumo wa desktop application. Kwa hiyo tuanze na mfumo wa desktop application, baadaye tutaenda kwenye mfumo wa web. Jinsi gani tunaweza tuka connect desktop application na database yetu na jinsi gani tunaweza tuka connect web application na database yetu. Kwa hiyo tutakuja kwenye file au new project. Kwa hiyo hapo unaweza kaenda kwenye file au ukaja hapo kwenye new project, kwenye Java application na sehemu zingine ambazo kulingana na wakati na jinsi tutavyokuwa tumeenda mtiririko wetu. Kwa hiyo tutaanza na hii Java, tutakwenda Java application, tuta click next, alafu tutaandika kwa mfano, utaandika jina la project yako, mfano usajili. Ishi. Tengeneza form. Kwa hii tunaweza tukafuta hii ambayo imejitengeneza automatic, tunaweza kufuta, kubonyeza delete, reflector, safe delete tu. Hapa utakuja uta click right, new, others. Kwenye others utakuja kuna hii, kuna swing graphical user interface form. Utaandika form yako, labda form yangu ya kwanza itakuwa ni login. Nitabonyeza finish. Kwa hiyo login yangu itaonekana hivi. Baada ya kuonekana hivi sasa, hapo kuanzia hapa ndo nitaanza kuingiza content. Kwa mfano nitaresize kulingana na mahitaji yangu. Nitachukua lebo ya kwanza, au unaweza ukachukua panel. Kwa mfano nachukua panel, nitaweka hapa. Niki right click kwenye panel, nikienda kwenye properties hapa, labda nichagua border. Kwenye border hapa unaweza ukachagua border unahitaji, labda hii title border. Kwenye title naandika login details au login, jina la login kama hiyo inaweza kuishia hapo. Background, foreground. Hii foreground rangi ya maandishi yako nataka yaweje, kwa hiyo unaweza kaamua ukawa nayo kama hayo. Kwenye border hapa, border tayari. Background unaweza kuchagua okay. Kwa hiyo itaonekana hivi, bonyeza close. Kwa hiyo itaonekana kama hivi. Baada ya hapo, utakuja huku utachukua lebo utaweka hapa, lebo ya pili utaweka hapa. Hapa unaweza uka-click, right click, uka edit text, utaandika username. Hapa unaweza uka right click, uka edit text, ukaandika password. Ukimaliza kuandika kama hiyo, utakuja kuchukua text field, kija hapa uta right click, uta edit text, utafuta. Ukija uki right click, change variable name, utaandika labda text user. Sehemu ya pili utachukua hapa text Text itakuwa ni password field, uta right click, uta edit, unaweza kufuta hii. Pia utaipa name, variable name labda text pass, ili baadaye uweze kuitumia. Click OK, then utachukua button yako labda hii utaweka hapa, utakuwa na button ya login. Pia unaweza ukaweka button yako nyingine labda right click text register slash labda sajili, register au sajili. Hapa ndio ka edit login slash labda ingia. Kwa hiyo itaonekana hivi. Kwa hiyo baada ya hapo tuta save, tutarun project yetu tuone itaonekanaje. Kwa hiyo project yetu itaonekana hivi. Kwa hiyo tayari tushatengeneza mfumo wetu wa sehemu ya kwanza ya mfumo wetu ambao ni kutengeneza login form. Kwa baada ya hapo unaweza uka close. Kwa video itakayofuata tutaangalia jinsi gani tunaweza tukaiconnect hii login na database. Kwa hiyo kwa hapa tunaishia hapa, tutaanza kuangalia jinsi gani tunaweza tuka connect hii login form yetu na database.